Ni salama ndugu zangu, tunarudi tena katika mwendelezo wa masomo yetu kama kawaida. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe hapo, like, kucomment na kushare. Lakini moja kwa moja kabisa unaweza kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii Instagram Kapilima Wizard, Twitter kule Kapilima Wizard, lakini Facebook unaweza kunitafuta kama Sila Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Lakini pia moja kwa moja unaweza kunitafuta kama Haridi Kapilima kule Instagram, lakini unaweza kunitafuta kama Dr. Kapilima kule Instagram. Naomba uweze kulike, kucomment na kushare katika YouTube yangu channel hii. Pia nakuomba uweze kusubscribe kwenye maneno mekundu hapo, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa wa kwanza kabisa kupata kila ninachokileta. Na leo nitakufundisha jinsi ya kutumia majani ya mkaratusi, majani ya mkaratusi katika tiba. Utatumiaje majani ya mkaratusi katika tiba ili uweze kujisaidia kwa yale ambayo yanayokukabili wewe hapo nyumbani, pia ndugu yako na rafiki yako. Fahamu kwamba miti ilikuwa inasaidia toka zamani. Hata wazungu wanakuja kubuni utamaduni wao wa kutengeneza vidonge, wao walichukua miti na kusaga na kuchanganya na kemiko zao na kufanya ziwe dawa. Na ndio maana unakuta dawa ya hospitalini ya kizungu lazima ikuasiri ndiyo ikutibu, lakini miti shamba unapokunywa haitokuasiri zaidi, itakwenda kutibu maradhi mengi sana. Nimekuwa ni mtafiti wa miti mingi sana, naingia kwa wazee waliopita umri, wazee wa kizamani kuulizia miti, na faida ninazo nyingi sana, na hizi ninazo hapa inawezekana ni chache zaidi, lakini naona kwamba nisile peke yangu, niwape na nyinyi ili muweze kufaidika na kunufaika. Unaweza kanitafuta kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Pia unaweza kanitafuta kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Pia ninapatikana WhatsApp na Imo. Majani ya mkaratusi ukiyatwanga yenyewe kama yenyewe na ukachemsha ukanywa, yanakwenda kutibu kifua, yanakwenda kutibu homa kali. Lakini majani ya mkaratusi ukachukua majani ya mkaratusi, ukachukua mwinula au kivumbasi, ukachukua mwinga mkulu, ukachukua majani ya mtogo, ukachukua majani ya mtogwa, ukachukua majani ya mfuru, ukachukua majani ya mtutukanga au kiazi cha mlangamia, majani ya mlangamia. Pia ukaenda kuchukua majani ya mjafari, ukaenda kuchukua majani ya mjafari, ukaweka arititi, ukaweka majani ya mkungu na ukachemsha kama nyungu, ukijifunika ule mvuke ukakupiga, basi unakwenda kuondoa maradhi mengi. Pia hata kama una majini ndani ya mwili wako yatakwenda kuondoka. Lakini majani ya mkaratusi unaweza ukachanganya na arititi, karafumaiti, kibiriti upele, mavi ya tembo, ukachanganya pakanga na pachori, ukachanganya shomari, ukachanganya kakamu, ukachanganya amdarasini, ukapata fusho la kujifusha kwa ajili ya kukimbiza jini mbaya. Ndugu zangu, ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, niite mfalme wa miti Tanzania, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Na waleteni masomo haya ni kuwajuza na jinsi gani muweze kujisaidia. Lakini kama unasumbuliwa na maradhi haya, basi umehangaika na hujapata msaada, basi karibu Kapilima Medical na uweze kutibiwa na kusaidika kabisa. Matatizo ya kutokwa na uchafu ukeni, PID, matatizo ya kupata maumivu wakati wa hedhi, hedhi iliyokwama, hedhi ambayo inatoka kwa shida, lakini matatizo ya uzazi, karibu sana upate tiba. Vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu za kiume, ngiri za aina zote, miguu kuvimba, miguu kuwaka moto, matatizo ya magoti, stroke au paralyze, matatizo ya macho, karibu sana uweze kupata tiba. Lakini bawasili, matatizo ya bawasili, bawasili ya nje na bawasili ya ndani, Karibu upate tiba. Lakini matatizo ya kuondoa nuksi, mikosi, kufungua nyota iliyofungwa, lakini matatizo ya kichawi, kukinga nyumba, kukinga biashara yako, mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi, mvuto wa kumvuta aliye mbali, matatizo ya kesi. Basi karibu sana uweze kupata tiba. Tunapatikana Gongo la Mboto, duka letu lipo Gongo la Mboto mwisho pale, karibu na shule ya Thomas High School. Utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima, utakwenda kupata dawa za kila aina. Mungu awabariki sana.